Mume wangu.
Naam.
Baba Kioma alisema mwanangu atakuja, na kutoka hiyo siku mpaka leo hajafika. Waonaje ukienda kumwangalia?
Unajua mke wangu, kitu unaniudhi nacho kila wakati ni mwanao, mwanao, mwanao. Huyo mwanao ana faida gani hapa ndani?
Mtoto alivyoondoka hapa wamaliza karibu mwezi hajafika, alafu umtamani mtoto ni wewe, mtoto ana faida gani? Kwani kukosa kazi ndio kuwa mtu huwa ni hafai kwa nyumba? Huyu mtoto ni aje nyumbani kivyo vyote, mtoto atakuwa kuhangaika tu kila mahali. Alafu sasa wewe fikira zako kabisa ziko kwa yule mtoto, kwa sababu hana kazi, lakini si ni mtoto wetu yule.
Sasa babake Ommy alikuja juzi hapa, ulimsikia alisemaje? Alisema kwamba anaenda kumwambia mtoto aje hapa hiyo siku yake ya kuamkia. Sasa hakuja. Ina maana huyo mtoto wako ndiye aligairi kuja, maana najua hapa hana faida na najua hakuna mchango wote anatoa hapa.
Aligairi kwa sababu huwa wampigia makelele kila siku na mambo ya kutafuta kazi, ndio maana hataki kukaa hapa nyumbani.
Kwa hivyo nikienda nikimchukua akija hapa sitampigia makelele.
Akija mwache akae, akae atatafuta kazi atapata, lakini mambo ya kuwa unamkemea kila siku hayo hayo ndio anafanya anaondoka.
Sasa hivi nitatoka hapa niende huko kwao, nikajaribu kumwangalia kama yupo, na kama yupo nikipata mamake ama babake Ommy nitamuongelesha nijue walifikianaje ama alimwambia akasemaje.
Fanya hima huo mtoto aje nyumbani. Oh, wataka mtoto ale kule wakina nini kwa babake Ommy kila siku. Kwa nini asije hapa nyumbani mtoto?
Sawa, mimi nishakusikia na sasa hivi naamka naenda huko. Hivi Nitakupata hapa hapa nikupe ujumbe nitakao kuja nao.
Sawa. Na mimi sana mtoto wangu, nataka mtoto leo aje nyumbani. Mtoto kutoka atoke hapa siku zile zaisha, mtoto aishi nyumba nyingine. Mimi sipendi. Nataka mtoto wangu aje.
Naamka mapema, jua lijachomoza, maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi, jani kama mzigo. Mama anamwambia mwanangu, vumilia, Mungu inua anayelia. Kabeba jembe lake mabegani, akisema siku moja nitafika mbali. Bahati siyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho ntang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati siyotarajiwa itaniona pia, kutoka maisha ya chini mpaka furaha. Salimu moyo hata akiwa maskini, anaamini ipo siku ataitwa tajiri. Watu wanamcheka kila kipita njiani, nguo zimechaka, lakini ndoto bado moyoni. Anafanya vibarua hadi mikono inauma, lakini anasema ushindi wangu takuja. Usiku analala akiwa na mawazo, kesho itakuwaje bila tauwezo. Lakini ndani ya roho kuna moto wa matumaini, yanaamini Mungu hamtupi maskini. Bahati siyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho ntang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Ah, ah.
Habari.
Habari ya asubuhi mama Ommy.
Salama tu, sijui nyinyi.
Salama. Mambo toto? Msalimie na hii mkono mzuri. Unaitwa nani?
Tuni.
Tuni. Sasa nimekuja hapa ni muda mrefu hatujaonana. Na juzi tu mzee babake Ommy alikuja kwangu akaniambia Rhymes yuko huku. Akanipromise siku ya kesho atakuja kwangu, yani atarudi nyumbani. Lakini mpaka leo ni wiki sasa hatujamuona. Sasa sijaelewa kama alikuja akamwambia yeye akagairi kuja ama kuliendaje tena. Ndio maana nimeona nifike huku nijue uhalisia kamili uko vipi.
Si nikakuletea kiti ukae?
Ah, mama Ommy, hata usitatizike. Mimi hata si mkaaji. Kwa sababu sijampata babake Ommy. Hilo ndio lilikuwa imenileta nije niangalie.
Babake Ommy ametoka sahi sahi, ameenda zake kibaruani kwake. Kwa sahi Ommy na Rhymes naona wametoka wameenda gengeni. Pengine wakirudi hiyo mida jioni nitaongea nao babake Ommy nijue kama alimuongelesha huyo kijana wake wala kuliendaje.
Ni sawa mama Ommy. Acha mimi nirudi nikapate shughuli zingine huko. Lakini wakija tafadhali jaribu kuongea nao ili nani Rhymes arudi nyumbani tujue la kufanya.
Ni sawa babake Angel, mimi huyo babake Ommy jioni akija nitamuelezea, na huyo Ommy mwenyewe pia akirudi jioni pia nitamuelezea. Kila kitu kitakuwa sawa, wewe hata usiwe na wasiwasi.
Haya, mbaki na siku njema.
Haya, nisalimie mamake Angel huko.
Nitamsalimia.
Haya. Karibu tena babangu.
Sawa sawa.
Yaani yanipa wasiwasi, hata sijui huyu Rhymes alifuata nini hapa nyumbani, karibu sijui kwa kuwa kuna matatizo gani, na singekuwa walinielezea mimi, sasa sijui kuendeleaje. Babake amekuja hapa anamuulizia, na mimi hawajanipatia taarifa zozote. Hawa vijana wetu wa siku hizi jamani. Mungu atusaidie.
Maisha ni njia ndefu, wengine huona makosa tu, lakini moyo wa mtu ni siri. Oh, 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 oh. Encho anadanga usiku wa manane, miguu vumbini, lakini macho kwa familia yake. Anatafuta riziki kwa njia zisizoeleweka, ili watoto wasilale njaa, akimsubiri baba. Na jirani wanamsema kila kona ya mtaa, mvulana huyo hana mwelekeo wala haya, lakini kila jioni anarudi na unga mkononi, na furaha ya watoto hujaa sebuleni. Mamake hapendi tabia zake kabisa. Anamwambia, mwanangu, acha hizi njia. Lakini meza ikipewa chakula na Encho, kimya hutawala ndani ya nyumba yao. BAHATI ISIYOTARAJIWA itampata Encho njiani, watu wakimcheka nyuma, lakini yeye analinda familia yake moyoni. Bahati isiyotarajiwa, hata mama haelewi. Anakata njia zake mchana, usiku anakula chakula alicholeta nyumbani.
Ah, vipi mume wangu? Ndio umerudi?
Ndio.
Umemkuta ama?
Niliyoyapata kule hayana shangwe kabisa.
Ha? Unasemaje mume wangu?
Habari ndio hiyo. Mtoto wako kwanza pale ametoka, sikumkuta, babake ommy mwenyewe sikumpata, na yote ni kama hata huyo mama hajui kama mtoto wako anakaa pale kivipi. Ni wewe mwenyewe utafanya mpango uende ukaongee na yule mama, muelezane, muelewane, kwa sababu mama hana habari yote ya Rhymes kuwa pale.
Siku zote hizo ambazo alikuwa yuko pale hajui kivipi? Na mwanangu miezi yote yuishi pale pale. Atakuwa ameenda wapi?
Nilikwambia mwanawe ni bundwazi tu, yazunguka zunguka huku na huku, anakaa kwa watu.
Ah, koma. Usimwambie mtoto wangu mbuguazi wewe.
Sasa anawezaje kuwa kwa watu na wenyewe hawajui?
Huyo mama alikuwa hamuoni siku zote huyo.
Kumuona haimaanishi kwamba anajua anakaa pale kivipi. Lazima ujielezee.
Lakini sasa yule huwa yuwatoka nao tafuta vibarua pamoja na ommy. Ni kama labda alikuwa hawako wametoka na ommy.
Nishakwambia mtoto wako hajulikani pale yako kivipi. Sasa wewe jipange na mtoto wako, maana kila siku nikikwambia wanaona kama mimi punguani.
Sasa atakuwa ameenda wapi? Mtoto wangu ameenda wapi? Lakini lazima atakuwa ameenda kutafuta vibarua na mwenzake wangu. Hawezi potea kirahisi rahisi. Maisha. Na yote hayo ni yeye. Mtoto tena akae kwa nyumba, mtoto akikaa kwa nyumba mpaka akatafute kazi afanye.
Tafuta riziki kwa njia zisizoeleweka, ili watoto wasilale njaa, akimsubiri baba. La jirani wanamsema kila kona ya mtaa, mvulana huyo hana mwelekeo wala haya, lakini kila jioni anarudi na unga mkononi, na furaha ya watoto hujaa sebule. Mamake hapendi tabia zake kabisa,
Come here.
anamwambia mwanangu, acha hizi njia. Lakini meza ikipewa chakula naye.
Samahani kidogo, nilikuwa naomba kuongea na wewe dakika moja.
Haina shida, waweza ukaongea tu.
Nahitaji kuwa na wewe auntie. Na moyo nafsi yangu imetokea kukupenda na sina budi kukuambia nakupenda kwa sababu nimeridhika na umbo lako na nimeridhika na vile ulivyo.
Nikatembea polepole nikitafuta msaada, njia nikayaona maembe yananing'inia. Nikachukua jiwe nikarusha kwa haraka, tunda likaanguka, nikaanza kula kwa furaha. Lakini ghafla mwenye shamba akatokea kwa hasira. Lakini sitakata tamaa, leo nalia, kesho nitacheka, nitacheka. Jah atanifungulia njia, maisha yamegeuka, lakini sitakata tamaa, leo nalia, kesho nitacheka, nitacheka. Bahati yangu itafika, itacheka. Hajawahi kusema nimechoka. Mama anamwambia mwanangu, vumilia, Mungu inua anayelia. Akisema siku moja nitafika mbali. Bahati isiyotarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu, kesho nitang'aa juu. Ninapambana kwa nguvu, machozi nayaficha. Mungu atanifungulia njia nisiyoijua. Bahati isiyotarajiwa itaniona pia.
Toka maisha ya chini ya Salimu moyo hata akiwa maskini, anaamini ipo siku ataitwa tajiri. Watu wanamcheka kila akipita njiani, nguo zimechakaa, lakini ndoto bado moyoni. Anafanya vibarua hadi mikono inauma, lakini anasema ushindi wangu utakuja. Usiku analala akiwa na mawazo, kesho itakuwaje bila hata uwezo. Lakini ndani ya roho kuna moto wa matumaini, anaamini Mungu hamtupi maskini. Matarajiwa ipo mbele yangu, ingawa leo sina kitu. Maisha yamembana sana, lakini bado anangoja. Kijijini hakuna kazi.
Haya maembe wajui ya pesa ngapi ambayo umeangusha? Wewe ni nani kwanza?
Huku nikiangalia nyuma, nikajiuliza mbona.
Haya, shusha chini ya maembe na uondoke. Haraka na utoke.
FB akaniona akanifukuza kwa kelele, nikakimbia huku nikiangalia
Watu wengine sijui wakoje. Asubuhi asubuhi yote hivi kuvamia shamba za watu. Wakija wakishikwa.
Anti, nakupenda, nimeridhika kuwa na wewe, naomba tu kuwa na wewe, nahitaji uwepo wako at least na mimi nami niitwe mtu. Ona mrembo umeumbika, sina budi kukupa taji zote za sifa zote, sina budi kukupatia kwa maana wewe ni kama mmea, mimi ndo mzizi.
Ni sawa, mi sina shida. Alafu wewe mwenyewe umetokea wapi?
Mimi nimetokea sehemu za Mwamanga kule upande wa Mrera.
Oh, na huko kijijini umefuata nini?
Napenda kukaa kijijini, hata ukinileta town huwezi kaka, siwezi kukaa town. Spirit yangu inamelenga tu kukaa kijijini.
Ni vizuri pia. Karibu.
Sasa kulingana na vile ambavyo nimekwambia,
Kulingana na vile umesema, mi nimekuambia hamna shida. Na wewe mwenyewe kwani ulikuwa unatakaje?
Mimi siku ya leo nilikuwa nahitaji kuwa na wewe, kwa maana ni sina mtu wa kunikeep busy. Hii siku ya leo nahitaji kuwa na wewe, nahitaji to spend time na wewe, at least na mimi niite siku. Unaonaje hilo?
Bora tu kaa uko na hii sasampa.
Tatizo hiyo sio sasampa, hiyo sio tatizo mama, hapo ushafika. Sisi ndo mabingwa vijijini, sio sisi ndo macelebrity wa vijijini, sio macelebrity wa town. Mimi kama sasamba mimi nako kwa jijenge mama hiyo. Yeah. Yeah. Very good.
Halo rafiki yangu.
Naam.
Mbona siku hizi umebadilika hata nyumbani kwetu huji?
Umebadilika kivipi?
Yaani siku hizi sikuelewelewi mimi.
Unielewi kivipi?
Tangu ushikana na wale marafiki zako sikuelewelewi siku hizi.
Kwani marafiki zangu wana nini?
Wewe wajui tu wale. Wale marafiki zako hawafai kuwa na wewe, maana watakupotosha.
Kwa nini?
Wajua hilo tu.
Mimi hata sikuelewi, sijui wanaambia nini.
Tangu ushikane nao hata siku hizi huendi madrasa.
Ushamaliza? Uonaje twende mama?
Mtaa mzima wanamjua kwa kudanga, lakini kwake ni vita ya kuitetea familia. Baba aliondoka kawacha na machozi, mama ana kazi, maisha yamekuwa magumu. Ancho akasimama kama nguzo ya nyumba, ingawa dunia
Inaonekana unapenda mambo ya kichaka.
Sasa sisi ni watu wa vijijini mama.
Mama Keuli akimwona akiondoka, acha hizi njia mwanangu za kuumiza, lakini njaa ikiingia ndani ya nyumba, wanapika chakula alicholeta kimya kimya. Bahati isiyotarajiwa ilikuja kupitia kwa Ancho, msichana wa watu wakiongea vibaya, lakini ndiye mwanga wa familia yao. Bahati isiyotarajiwa anabeba dunia mabegani, anaumia kwa siri.
Kila usiku ili ndugu zake walale bila njaa. Angel haishi maisha aliyoyatamani, lakini najitoa kwa ajili ya walio kwake. Nguo nzuri kwake si furaha ya kweli, furaha ni kuona mamake akitabasamu. Marafiki wanamsema
Nafikiri itakuwa sawa.
Anayejua
Sema hauko vizuri, nasema uko sijali. Sasa si tuweza
na akageuka mama wa nyumba yao. Usimcheke.
Angalieni kule.
Hebu achana nacho mzituni tu.
Kwani ile nini ambayo mtu atengeshika vile?
Hata sijui. Uje niondoke mapema Labda.
Kama nyoka.
Nenda zangu mbio mbio.
Anayopitia kimya kimya. Bahati isiyotarajiwa ilibisha mlango kupitia kwake, ingawa njia yake ina majeraha, bado amesitiri familia ya oh, Ancho. Siku moja nuru itawaka na machozi yote ya leo yatageuka ushuhuda wa kesho.
Ah, hello. Ah, sema mtoto mzuri. Naendeleaje? Ah, unajua saa hii nimekumisi sana, sijui tutakutana wapi, manake leo kama sitakuona sioni kama mambo itakuwa sawa na mimi. Okay. Hata mi naona hivyo. Sawa. Ah, nafika town kidogo, alafu baadaye nategemea sana uwepo wako, manake unaponifurahisha Okay, sawa sawa, mpenzi wangu, ndio. Ah, nitakuja naye usijali, yaani chochote kwa ajili yako. Sawa.
Madrasa mi naenda, kwani wewe unioni?
Wewe waenda saa ngapi? Mbona unifuati?
Huwa naenda Jumamosi na Jumapili.
Ah, unadanganya. Mimi kila siku naenda wala sikuoni.
Huwa naenda siku moja moja, nikitaka naenda, sipotaka mi siendi madrasa siku hizi.
Nilikuwa na mama jana, akanieleze mambo mazuri sana.